Wanandoa, hali sasa hivi ni mbaya. Michepuko ya waume zenu imejipanga. Michepuko ya waume zenu imejipanga. Haki ya nani? Wanaume wamekamatwa kweli kweli. Naongea tu hivi, lakini wanaume wenyewe ni mashahidi. Kitu cha kwanza, hawa huyo huyo mchepuko wa mume wako ambaye yuko wewe unashindana naye huyo huko, hata siku moja mume wako hajawahi kumkuta ananuka jasho, anamkuta ananukia perfume tu. Huyo huyo mchepuko wako unayeshindana naye, hata siku moja mmeo anapoenda kula chakula kwake hajawahi kukuta viatu viko kwenye nani, kwenye vipo mezani, chini ya meza. Hajawahi kukuta sijui sahani imepasuka, hajawahi kuikuta. Ila wewe ambaye ndo una mume ndani unampatia sahani zimepasuka ovyo ovyo. Huyo huyo mchepuko unayeshindana naye kwa mume wako, mume wako akienda kwa huyo mchepuko hajawahi kukuta mashuka machafu hata siku moja, wala akienda kwake hajawahi kurudi na mafua. Ila wewe kwako hufui mashuka, una watoto, umejisahau mama. Tuone kama utamrudisha mmeo. Michepuko imejipanga. Wewe mwanamke una mume wako ni mvivu kanisani, ni mvivu kumwomba Mungu, ni mvivu msikitini, ila unajua mmeo atarudi kirahisi. Mama, nakwambia hivi, huyo huyo mchepuko wa mume wako amemlisha mmeo maji ya mwamposa. Huyo huyo mchepuko wa mume wako ana namba 6 za magrupu anajifunza jinsi ya kumridhisha mume wako wewe. Yaani ana magrupu 6 ambayo yanafundisha elimu na wanajifunza, wanalipia ada jinsi ya kumridhisha mwanaume, na huyo binti hajaolewa. Cha kwanza ni mtoto wa 2000 ndo unayeshindana naye. Subiri wewe nisikilize tu hapo kwanza nikupe dozi hizi, ila mwishoni nakupa dawa. Huyo huyo mwanamke unayeshindana naye ana namba 6 za waganga. Amemlisha mmeo hadi mmeo kashiba. Yaani kwako mmeo akija ni mkali kama, yaani tuseme kama chloroquine ile ya zamani, dawa ya malaria ile. Yaani ni mkali. Ukimwambia kitu ni mkali hakuelewi. Lakini huyo huyo alivyo mbabe nyumbani kwako, akienda kwa mchepuko mdogo hivi kama piritoni, mchepuko akimwambia kwamba nakuacha leo hii, mmeo analia na garagara na kitambi chake hicho anagaragara analia. Mama, nakwambia una ndoa, lakini pole. Lakini leo hii hadi bibi ananyang'anywa babu. Watoto siku hizi hawa wa kike hao hawaangalii umri. Yaani hawaangalii umri, hawaangalii umri. Wanaangalia mafao ya mmeo. Mmeo na yeye ndio hivyo ana shida nyumbani kwako wewe mwanamke. Yaani vuvuzela kuongea muda wote. Sikia nikwambie, jifunze tabia njema. Baada hapo jishushe, muombe Mungu akusaidie kwenye ndoa yako, akupe amani. Ukiona mmeo, kwa sababu ila Mungu tu ninachokuombea mimi, Mungu akusaidie. Kama mmeo ameukua ukimwi huko, umuue yeye mwenyewe, ukuache wewe salama. Amen.